Mungu awe baba yake na yeye awe mtoto wake. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tunaona kumbe katika safari ya mbinguni ni mashindano. Haleluya. Na kama ni mashindano, kuna mambo ya kuyakataa. Leo tunaona watu hawataki kushindana, wanafikiri kushindana ni kuacha pombe peke yake, kushindana ni kuacha uzinzi peke yake. Hakuna mambo katika mwili wa damu na nyama ambao umekirimiwa au ukanunuliwa na damu ya thamani, huo nao unatakiwa ushinde. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tunaona hapa sasa Paulo anasema atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Kwa ni lazima kuvipiga vita vya imani, maana pasipo imani haikutawezekana kumpendeza Mungu, sawasawa na Waebrania 11 mstari wa 6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, neno la Mungu linasema. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Maisha ya wokovu ni maisha ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maisha ya wokovu ni maisha ya imani, na imani ulionayo ni imani iliyobadilika. Amen. Tumetoka kwenye imani isiyo kuu, isiyo ya thamani, isiyo bora, tukahamishwa tukaingizwa kwenye imani iliyo kuu. Amen. Na imani hii ina thamani kupita dhahabu. Amen. Na wakati mwingine ndio maana anasema imani tulionayo inapita nini? Dhahabu teule. Amen. Ambayo imefunuliwa kwa moto. Na kumbe tunahitaji pia kama tuliookoka kufikia vigezo au viwango vinavyofananishwa na dhahabu, kwa sababu dhahabu ili iwe ya thamani lazima ipite kwenye moto. Hawezi kuonekana kuwa wa thamani kama hujapitia kwenye moto. Amen. Ukishinda ndio tayari yake. Hivi ngoja nikuulize, leo kuna soko la dhahabu, alafu mtu anakuja na dhahabu. Dhahabu tunaona inakaa kwenye miamba, dhahabu inakaa chini, dhahabu inakaa huku, alafu mtu anakwenda anachukua ile dhahabu jinsi ilivyo na udongo, anasema inauza dhahabu. Hivi nani atanunua hii dhahabu? Hakuna mtu atainunua. Shati kwanza dhahabu ifanywe nini? Isafishwe, ing'ae, alafu kisha iking'aa then ifanywe nini? Iingizwe kwenye nini? Kwenye soko. Ile value la soko lake linakuwa nini? Linakuwa kubwa zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli aliyeokoka anatakiwa ajue imani yake ni kuu na ya thamani, mpaka afikie vigezo vya kuitwa mwana wa Mungu, na Mungu ni baba yake. Kuna vigezo. Yesu akasema mimi ni mwana wa Mungu. Wayahudi wakasema haiwezekani, amekufuru. Kwanza anajiita Mungu alafu mtoto wa Mungu. Mungu hana mtoto. Akamwambia nyinyi ndio mnasema Mungu hana mtoto. Kuna mahali akawaambia Wayahudi walioamini. Akasema nyinyi mnasema ninyi ni wana wa Ibrahimu, mbona hamyatendi Ibrahimu anayoyatenda? Ninyi ni watumwa. Akamwambia hatujawahi kuwa watumwa sisi. Sisi ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu anayetenda ya nani? Ya Mungu. Na nyinyi mngekuwa wana wa Ibrahimu, mngeyatenda ya nani? Ya Ibrahimu. Nyinyi si uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Nyinyi ni uzao wa yule nani? Ibilisi. Na tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kuzitenda. Lakini Ibrahimu tangu mwanzo anashika lile neno la baba yake. Bwana asifiwe sana. Kanisa lazima tubadilike, si katika swala moja tu, kwenye mwenendo wetu mzima lazima tuwe watakatifu, lazima tubadilike. Na katika kujibadilisha kwetu hatuhitaji akili zetu, tunamhitaji Roho Mtakatifu Atusaidie kwa sababu yupo kwa ajili ya kutuongoza. Haleluya! Atatuongoza, atatufundisha, atatuambia yapi ya kufanya na yapi yasiyo ya kufanya, na atatuondolea kiu ya yale ambayo yatatuingiza kututoa katika mwelekeo au muonekano wa kuqualify kuitwa wana wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna ile mambo yanaweza yakakupunguzia mtu thamani kwenye imani. Kuna mambo yanampunguzia mtu thamani. Unakuta mtu amevaa mavazi transparent kabisa, kuta mtu amefanya vitu vya ajabu kabisa. Yaani shuhuda tunazoziona tunaambiwa mbingu ipo na kuzimu ipo kweli.